Mimi naitwa Felix Lyaniva, mkuu wa wilaya ya Temeke. Napenda kuwataarifu wananchi wa wilaya ya Temeke kuwa tarehe 14 mwezi huu wa 10, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 1 kwenye viwanja vya Uhuru tutakuwa na tukio moja kubwa sana, muhimu sana, la kumwenzi Baba wa Taifa ambaye tunamwenzi kila mwaka kukumbuka yale mazuri yote aliyoifanya wakati wa uhai wake na wakati wa uongozi wake. Ni bonanza ambalo litajumuisha watu wengi sana. Bonanza ambalo limeandaliwa na wilaya ya Temeke kwa kuwashirikisha watumishi wote wa wilaya ya Temeke, wa taasisi za umma na binafsi. Lakini vile vile tunaita na watumishi wengine walipo hata nje ya wilaya ya Temeke waweze kufika. Na vile vile tumeshirikisha, kuna vikundi vya vikundi mbalimbali vya michezo. Vile vile tutakuwa na wa scouts, vijana wetu wa scouts tutakuwa nao, na kundi kubwa la vilabu vya jogging. Hao ni wale washiriki ambao tutakuwa nao katika shughuli hizo mbalimbali. Lakini kutafanyika nini? Tutafanya kitu katika kuenzi yako mambo ambayo tutayafanya. Yale mambo ambayo kutakuwa na hotuba mbalimbali kuelezea yale mazuri aliyofanya Baba wa Taifa na yale ambayo kwa bahati ilikuwa ni chukizo kwake, na ambayo mpaka leo tunaendelea kuvipiga vita. Kwanza, siku hiyo kutakuwa na michezo mbalimbali. Tutakuwa mkatajua kwamba Baba wa Taifa kuwa anapenda mchezo, Baba wa Taifa kuwa ni mtu wa michezo zaidi. Tutakuwa naye pale kuangalia tunafanya nini. Katika mchezo tutakuwa na football, bao na mambo mengine mbalimbali. Lakini vile vile tunategemea mgeni wetu rasmi atakuwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda. Katika yote hayo tunasema tunaenzi ya Baba Taifa, yale ambayo Baba Taifa alikuwa anayafanya na alikuwa hayapendi na ambayo ilikuwa ni chukizo. Kwanza kulikuwa masuala ya rushwa. Hakuna asiyejua kwamba rushwa ni adui wa haki. Baba wa Taifa kitu cha alikuwa hakitaki kabisa. Na hata anapokemea rushwa alikuwa ukimwangalia usoni unaona namna anavyochukizwa, namna anavyokerwa na swala la rushwa. Kwa sababu anajua na wote tunajua rushwa ni adui wa haki siku zote. Kwa tunamwenzi katika hilo kuhakikisha kwamba rushwa hatuitaki. Lakini vipi tunaenzi katika uzalendo wake. Baba wa Taifa alikuwa mzalendo, kwa mzalendo namba moja. Kwa hiyo tumeona tufanye hili bonanza ili kuhakikisha kwamba tunaenzi uzalendo na kuwataka wananchi kutumia siku ya Jumamosi ya 14 kuwaomba wawe wazalendo zaidi katika utumishi wao wa umma, katika kufanya kazi kwao kwa umma. Na vile vile tunaenzi Baba wa Taifa katika mambo yote ambayo anachukia, masuala ya ukabila, masuala ya udini, masuala ya mambo mengi, kabila, udini. Na haikuwa Baba Taifa tunajua kwamba tutakuwa hayataki, haikuwa hataki, ni chukizo kwake swala la matabaka mbalimbali. Sasa yote kwa jumla yake hayo, Jumamosi tunataka tuyaenzi. Tuyaenzi, tukemee hayo, tukemee rushwa, tuombe watu kuwa wazalendo, watumishi wa umma wafanye kazi kwa uzalendo, watumishi wa umma wafanye kazi bila kujali udini, bila kujali ukabila, ili kusudi sasa tuwe katika shughuli hiyo ambayo ni ya muhimu sana. Ni shughuli ambayo itaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 4:30. Karibuni wananchi wote, watumishi wote, kada zote, niwaombe watumishi wote waendelee na mazoezi, na niombe watumishi wote tujitokeze kwa wingi. Huo ni wito wangu kuonyesha umoja wetu na uzalendo wetu. Asanteni sana.